Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika news update hii leo. Mbunge wa Korogwe Vijijini CCM mkoani Tanga Steven Ngonyani maarufu kama Profesa Majimarefu alifariki dunia jana Jumatatu Julai 2 mwaka 2018 katika Hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam alikokuwa akipatiwa matibabu. Taarifa za kifo cha mbunge huyo zimethibitishwa na ofisa uhusiano Muhimbili Aminiel Eligaeshi. Wabunge mbalimbali wameguswa na msiba huo na kupitia katika kurasa zao za mitandao ya kijamii wameandika kuhusu Profesa Majimarefu. Mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe ameandika, juzi tu alitoa shukrani bungeni kufuatia msiba wa mke wake. Leo naye ametangulia mbele ya haki. Alikuwa mtu mwema na rafiki. Binafsi alikuwa akinipa moyo sana. Atangulie mbele ya haki na Mungu amweke mahali pema anapostahili. Tangulia Profesa Majimarefu, aliandika Zitto Kabwe katika ukurasa wake wa Twitter. Dr. Mwigulu Nchemba katika ukurasa wake wa Twitter ameandika, maandiko matakatifu yanasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Tumepoteza kaka, ndugu na rafiki, Comrade Stephen Hilary Ngonyani, Profesa Majimarefu. Tumepoteza kiongozi na kada kweli kweli wa Chama cha Mapinduzi. Mungu akupumzishe, ameandika Mwigulu Nchemba katika ukurasa wake huo wa Twitter akitoa pole kwa familia ya mbunge Profesa Majimarefu. Naye mbunge wa Tama Nape Nnauye aliposti picha Majimarefu katika ukurasa wake wa Twitter na kuandika kwamba kaka na rafiki wa kweli, pumzika kaka, aliandika Nape Moses Nnauye katika ukurasa wake wa Twitter akionyesha jinsi gani ameguswa na msiba huo wa Profesa Majimarefu. Naye mbunge Hussein Bashe katika ukurasa wake wa Instagram aliposti pia picha ya Profesa Majimarefu, alafu kwenye caption akaandika RIP kaka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kila nafsi itaonja mauti, umetangulia na sisi tutafata. Naam, hayo ndio yaliyoandikwa na baadhi ya wabunge baada ya kifo cha mbunge Steven Ngonyani maarufu kama Profesa Majimarefu. Juni 20 mwaka 2018, Majimarefu alihamishiwa kwa ndege kutoka mkoani Dodoma kwenda Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa matibabu, huku ugonjwa uliokuwa ukimsumbua mbunge huyo haujawekwa wazi. Juni 6 mwaka 2018, mbunge huyo alifiwa na mkewe Mariam aliyekuwa akipatiwa matibabu katika hospitali hiyo hiyo ya Muhimbili. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribed ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.